Nipo na Izzo Bizness. Leo tutaongea vitu vingi sana.
Yeah.
Nataka ana EP yake inaitwa The Capricorn.
Yeah.
Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Tuta review kidogo content iliyomo na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa nataka nimgeuze bwana Izzo kama opinion leader, yani mtu ambaye anaweza akatoa maoni kwa sababu yupo kwenye media kama mimi hapa.
Yeah.
Tuzungumze game ya hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Vitu vingi sana vinazungumzwa sasa hivi, na by the way, hiki ambacho nataka kwenda kukuuliza mmekizungumza vizuri sana kwenye game ya Bongo na J Mo.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Muongea vitu vya msingi sana mle ndani.
Mm.
Cha muhimu ambacho kimezungumzwa hapa, wewe na J Mo mnaamini kwamba muziki ulipo upo katika mwelekeo sio wanaofanya vizuri hawastahili hivyo, vipaji vimewekwa pembeni na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Lakini ninachotaka kuuliza ni mwelekeo huu unaoona wa kuwa na wasanii wanaofanya vizuri wale wale kwa kipindi kirefu sana, na ambao wakati mwingine mpaka mashabiki wameziba masikio ya kutaka kusikia pengine kazi za watu wengine.
Mm.
Hii nikizungumzia kwa mfano kwenye discussion sasa hivi ama kwenye watu wanao trend kila siku ni Diamond, Alikiba na sasa hivi Harmonize, na discussion ime center hapo katikati.
Mm.
Hiyo ina athari gani kwa wasanii kama wewe?
Cha kwanza ni unajua mtu kufanya vizuri pia tusisahau juhudi zake.
Yeah, kapambana.
Yeah, hiyo yani kwa artist mmoja mmoja kufanya vizuri hizo ni juhudi zake na ana deserve credit kwa hizo juhudi zake.
Mm.
Lakini pia tuongelee sanaa yetu kwa ujumla.
Mm.
Kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna lawama niseme ama manunguniko
Mm.
kutoka kwa wasanii, lakini pia hata mashabiki pia, kwamba sanaa yetu haitoboi, yani haifiki katika level ambazo maybe mnalinganishwa labda wa Nigeria walipofika au wa South Africa walipofika.
Yeah. Mm.
Sawa, wasanii wengi sana wanakuja Bongo kuchukua hela za wabongo, lakini wasanii wengi wa Bongo hawaendi kuchukua pesa huko kwenye nchi nyingine, ni wachache wanaenda.
Mm.
Kwa hapa sisi kwenye game ya Bongo ukiangalia, ilikuwa sio issue ya kulalamikia tatizo, ilikuwa ni issue ya kuaddress vitu ambavyo tunaviona.
Mm.
Kwa experience yangu mimi ndogo, kwa mfano Jmo yuko na zaidi ya miaka 20 kwenye game, kwa experience yake yeye kubwa mule ndani, au sio? Kwamba sasa sisi tunatoa mtazamo kwamba lengo letu kwa mtu ambaye haijui hii sanaa, hajui chochote kuhusu hii sanaa, lakini yeye pia analalamika maybe kwa kusikia story au kaamini kwa kusikia story. Sasa tunamcholea picha namna ilivyo.
Mm.
Picha ambayo tumeiweka kwenye game ya Bongo ni kwamba sisi tunataka huu muziki wetu ufike katika level ambayo tunaona kabisa tuna deserve na tunaweza. Kwa nini hatuwezi kufika? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni pointless na vinapewa airtime, na imekuwa ndo mtindo huko hivyo.
Mm.
Sawa, tunaelewa kwamba kuna media inatakiwa zipate matangazo, inatakiwa ziongeze viewership na nini. Sasa isipelekee kwa ajili ya kupata viewership na kupata matangazo tukasahau kuhusu sanaa yetu. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo tuko nataka kuaddress. Kwa hiyo kwa mtazamo wetu sisi ni kwamba kuna vitu vina miss kwenye industry, na hivi vitu vina miss kwa sababu kuna watu fulani hawapo, maybe na mfumo wetu hauko katika mfumo wetu sio rasmi.
Mm.
Nikisema hivyo, yani kazi ya sanaa bado imekuwa ni kazi ambayo itaongelewa bana, watu wanapata vipato, vijana wamejiajiri na nini, lakini haijashikiwa vile kuwekewa mkazo kwamba bana sikiliza, ukileta ukimess tukakukuta na album ya Jongwe unaiuza mtaani na ni fake, utaenda jela miaka 20. Ni mtu tu atakamatwa, ataambiwa fine shilingi 30,000, kwa anaona kesho atauza tena. Hiyo kwenye game ya Bongo tumejaribu. Kwa hiyo hivi vitu vya kuwekewa mkazo. Pili, industry kwa ujumla, media houses, zote, online TV, kila anayehusika kwenye entertainment industry, kwa asilimia kubwa kabisa ukipima unaona tumekosa watu wenye passion na hii kitu. Kwa hiyo imekuwa kwa sababu ni mchongo unaingiza hela, mtu anajua, mtu anaweza akaja kuinvest tu kwamba bana nafungua online TV yangu kwa sababu kumbe ukipata viewership huko tunapiga hela. Lakini huyu jamaa haji na lengo kwamba Sky umekuja hadi umekaa hapa ni passion kwanza, ya kwanza ilianzia ndani kwamba I feel this, afu hivi vingine vitafuata.
Yeah.
Kwa watu wengi wamekuja sio passion, na mtu anayekuja sio passion kwa yeye, kwa sababu ana access ya kukipeleka chochote hewani, ndo vinakuja vitu vingi kujumuishwa humo kwenye hii sanaa. Mwisho wa siku inaleta haya matatizo sasa, au namna ambavyo hiyo picha inaonekana huko nje, au sio? Kwa hiyo game ya bongo ukiangalia sio tu kulalamika, lakini kuna vitu ambavyo unajua wanasema siku zote wewe huwezi ukawa kila siku ni mtu wa kuongea matatizo ya watu tu, matatizo ya watu, afu yako uongei.
Yeah.
Ina maana kama yako uongei, wewe una matatizo makubwa kuliko hata hivi matatizo ambayo unaongea watu wengine. Sanaa ya bongo ilikuwa kwenye picha ambayo leo hii mimi nikijaribu kuongea kuhusu industry ama kitu ambacho nakiona kwenye industry, itaonekana tu kwamba huyu sasa ana matatizo, huyu sasa anaelekea kudata, huyu bwana saizi bana huyu game ishamshinda.
Yeah.
Lakini mimi na experience ndogo, hii ni safari, si tutapita, watakuja madogo wengine. Lakini Diamond ameenda leo kushindana BET, kwa nini tusingepeleka watu 7? Kwa nini kila, yani tangu mimi naingia kwenye sanaa ya bongo mpaka saizi tuzo kubwa zozote ambazo watu wanatoka nje hawazidi wawili.
Kweli.
Kiwanda hichi tunasema kimekuwa in what sense? Yani sasa kama miaka mimi zaidi ya 13 niko nashiriki kwenye sanaa ya bongo, kila zinapofika tuzo kubwa anaenda mmoja wawili, ikiwezekana kabisa aendi mtu.
Hakuna kabisa. Kama nyuma BET kulikuwa hakuna mwakilishi.
Yes.
Yeah.
Mimi kwa mfano kwa sababu mimi watu walianza kunifahamu zaidi baada ya Rizwan.
Yeah.
Lakini wakati na record Rizwan alikuja Marehemu Ruge Mutahaba studio. Mimi Marehemu Ruge Mutahaba ndo mara yangu ya kwanza kuonana naye Ngoma Records kwa Tudi.
Okay.
Alivyofika alikuta mimi ndo namalizia kurekod, nimeshamaliza actually. Kwa nimekaa nje kwa sababu ule wimbo wenyewe wakati na record ni wimbo ambao Tudi alivizia owner wakati hayupo. Sorry Tudi kwa kusema hivi.
Yeah.
Owner wakati hayupo wa studio, mimi nilimwambia Tudi sina kitu, nimetumiwa beat na Nahreel.
Okay.
Nahreel yuko India, mimi nahitaji kuja kurekodi mwanangu. Tudi akaniambia bwana ibuka saa 2 saa 3, jamaa anakuwaga kashatoka, jamaa anasimamia pale.
Okay.
Kwa nimeenda pale Sky, ule wimbo mimi niliandika masaa 3.
Uliandikia pale pale.
Niliandikia yani ule wimbo nilikuwa naandika home.
Aha.
Nahreel amenitumia beat kama leo mchana. Nikaanza kuandika wakati nimeidownload kwenye Facebook. Wakati naandika nawaza studio ya kurekodi kwa sababu hela ya kurekodi sina.
Huna.
Nikakumbuka bana na mtu tunatoka naye njia moja ni Tudi. Tudi yeye anakaa Iringa, mimi natoka Mbeya, napita pale kwao.
Ehe.
Sasa nikasema huyu huyu ndo naruka naye huyu. Bana Tudi vipi naweza nikapata chance na nini?
Aha.
Ndo nikapata chance ya kwenda kurekodi. Tudi akaniambia njoo saa 2. Wakati namaliza kurekodi tumekaa nje, kila mtu ambaye alikuwepo pale ananiambia da bana ili dude mwanangu kali, sema ukilitoa linaweza likakuletea shida. Ah, ili dude kali sana mwanangu. Ah, bonge la beat hapo. Matrap ndio yanakuja sasa kipindi hicho.
Eh.
Akaingia Marehemu Ruge studio. Akati Ruge ameingia, imekaja na benzi yake nyeusi, akawa kapaki kashusha vioo. Tumefungua mlango wa studio, sisi tuko kwa nje pale tunasikiliza. Naye akawa anaisikia. Akati anaisikia akashuka. Ndarudi kwenye point sasa hapo. Alivyoshuka, nimeona nikuelezee kidogo uone.
Yeah.
Alivyoshuka akaenda studio ndani, akakaa kama dakika 3, akatoka. Alivyotoka akaniita. Izzo, akaita tu Izzo. Naam, njoo. Tukasogea mpaka kwenye gari yake pale, akaniambia bana sikiliza, hii bonge ya ngoma na ninachokuhakikishia hapa, huu wimbo usiufanyie promotion, utoe tu, afu pili lazima nimpelekee mzee asikie. Sasa tunarudi kwenye game kutokana na swali namna ulivyonielezea. Game imekosa watu wenye passion hii kwa asilimia kubwa, au sio? Game imekosa watu wenye maono.
Au wenye maono waliamua ku give up maybe kutokana na mfumo wetu namna ulivyo. Mtu anaona bana, game yenyewe nikikaa ni mguu nje mguu ndani, kwamba naweza nikiinvest muda mrefu huku na nisipati hichi ambacho kinaonekana. Kwa kuna watu wengi tumewakimbiza kwa kuonyesha tu kwenye picha na mitandao kwamba yo maisha yetu sisi yako hivi, kumbe hayapo hivyo. Kwa system bado haijakaziwa kiasi cha kwamba kuna watu muhimu na potential tunawapoteza. Wamekuja watu ambao ni business as usual, na yeye inabidi apate pesa, maisha yake yaendelee kupitia sanaa, kwa sababu tayari watu wengi wanaonekana huku wanavutiwa na vitu vya entertainment, watu wanawapenda hawa watu huku. Kwa hiyo ile namba ya watu ambao walikuwa na maono na uwezo wa kuwasupport watu kwa kuwapeleka kwa pamoja wamepungua zaidi kutokana na mfumo wetu tu namna ulivyo, haujawa rafiki, kinachoonekana mtu anapata inaonekana ni uongo. Kwa hiyo tukasema kuna vingi vya kuaddress na watu wasijisahau. Kwa hiyo na mlengo mkubwa ilikuwa ni kwa underground.
Yeah.
Na kuna bridge pale, mimi nasema Mr Underground nadhani umenipata, ukiona nanyolewa jua wafuata, jambo moja ya maneno siachishika, haya maneno tiba we utaponyeka. Tumechora picha yote hivi kwamba sasa kazi kwako wewe ambaye utaamua kusikiliza ukaona ni pumba ukamwaga, au wewe utaona ni mchele, lakini haikumlenga mtu yoyote.
Yeah.
Tuliona sisi tuongelee pia kuhusu matatizo yetu, isiwe kila siku kwamba bana serikali inakosea hivi na hivi, au bana mapenzi ya hivi na hivi hayafai, bana huku bana mambo ya rushwa nini imeayushwa, lakini sisi yetu tunayakumbatia. Kwa hiyo ilikuwa ni ku address na kwa experience yangu mimi ndogo kuangalia kwamba hata leo hii, zamani si tunapiga hizi movement, tunatamani kuja kwenye hizi movement, tunawasikia watu kama wakina Farid wameenda kuperform Channel O way back, wakina Professor J, huku unasikia mara siku na Kora ameenda Lady Jaydee, au sio? Ilikuwa hivyo, lakini siku hizi kwa nini na kwa nini tunalalamika? Sasa lazima turudi nyuma tujiulize kwamba tunakosea wapi kama kiwanda, lakini media houses kuungana kutoa tofauti zao, hasa inapokuja swala la art ya Tanzania, yani kwamba hii ni sana, yani inapokuja swala la sanaa ya Tanzania, leo kuna mtu alienda SNS na Sky alimtoa huko alikomtoa, huyu dogo anaonekana ni shy, tukimpa huyu dogo asapotiwe tu, kwa sababu hakuna ambacho kinaweza kusababisha watu wakaluza au wakapoteza chochote.
Yeah, sure. Kabla sijaenda hapo, kuna idea tu imekuja haraka hapa, nilikuwa nimeiwaza jana nadhani.
Yeah.
Umesema kuhusiana na media kusupport talents tunazoziona kwa pamoja.
Yeah.
Nikawa nawaza kuna vitu ambavyo watu tunasema serikali ifanye, isaidie kufanyaje, lakini vingine kutokana na serikali kuwa na majukumu zaidi ya kutengenezea sera na mazingira, kuna maamuzi mengine binafsi haipaswi kuingilia, na ni sahihi kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini nikawa nasema what if kukaa kuna kama kamati fulani hivi ambayo wizara kupitia labda BASATA ikakaunda, lengo ni kutengeneza mastaa wengine wengi hapa nyumbani Tanzania kwa kushirikiana. Tukasema unajua kuna nyimbo zinafanya vizuri sana, lakini station hii haichezi kwa sababu ya maslahi yao na vitu kama hivyo, ama kwa sababu labda hawajaiona au mtu hajafanya promotion inavyotakiwa.
Yeah.
Tukasema hiyo kamati kupitia wizara na BASATA iseme kwamba kila mwezi wanazi identify, wanachukua watu ambao wanajua muziki kama mimi na wengine wengine, wana identify at least nyimbo 10 hasa hasa za wasanii wapya ama za wasanii ambao bado hawajatusua.
Yes.
Wana enforce, wanalazimisha kwa kusema kwamba hizi nyimbo 10, na ni kali kweli kweli, ziwe on heavy rotation kwenye station zote, yani Plus Radio pigeni.
Yeah. Yes. Yes. Yani tu the way ambavyo umefikiria, hata ni mimi nishafikiriaga hivyo. Yani nishafikiriaga itoke tu, yani request ambayo inabidi uikwepi kwamba bana hizi hapa, yes tunahitaji, yeah, kila siku, yes.
Ukwepi kwamba whether you like zipigwe hizi at least kila siku. Yeah. Yes, radio zote. What unaona itakavyoleta impact.
Ya ukuaji, yani ukuaji ni hatua za ukuaji, kwa sababu almost kama miaka mitatu, miwili na nusu imepita.
Yeah.
Mi hata saizi ukiniambia bana, nitajie madogo fulani 10 wakali walio saizi ndani ya miaka mitatu waliokuja.
Unapata tabu. Yeah.
Sasa Unaona hatujatengeneza watu 10 ni shy. Labda kama zile era za kina Young Killer, au sio? Wakina Stamina, unajua era ile. Kwa hiyo shida inakuwa wapi? Umeona? Na GMO kwenye game ya Bongo kuna sehemu anakuambia kila unapokoji lazima kuwe na maswali ya kipuzi. Ukiuliza kwa nini wanakujibu eti ndio Bongo wanachopenda, au sio?
Yeah.
Sasa kama una, yani tuna sanaa haiangaliwi tena katika jicho hilo, lakini kuna vitu ambavyo mtu anahisi yeye inabidi tuijenge hivyo. Kwa mwanzo picha haikuwaga hivyo.
Yeah.
Kwa mwanzo unaenda kwenye interview, una introduce ngoma na ngoma kama ni kali, yani you can see, lakini imekuwa tofauti. Lakini kwa nini imekuwa tofauti? Ndio narudi tena pale, tumekosa watu wenye passion na hii kitu yetu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wengi wamekuja ni wafanyabiashara, au sio? Kwa hiyo tunahitaji kama hilo ambalo umelifikiria wewe. Sometimes hata mimi nasema tayari tuna waziri wa sanaa na nini, na najua anasikiza radio na nini. Kuna vitu lazima yani sasa inabidi labda maybe watu waende kijeshi sasa kwamba bana, sasa tunahitaji miziki ipigwe, tunahitaji hivi na hivi na hivi.
Kabisa.
Lakini end of the day, yeah.
Kingine kwa mfano hizo ni ngumu sana kwa msanii mpya leo hii akatoka, hata kama ni mkali vipi, akafanya vizuri na watu akampokea akawa mkubwa, kama hajapita katika hizi empire tatu, kama hajapita Kings, hajapita WCB ama hajapita kwa Konde.
Yeah. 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 Yes.
Yaani ni ngumu sana.
Yes.
Kuna msanii mmoja anaitwa Louis, ana ngoma yake inaitwa Hennessy.
Yeah.
Ameni surprise kwa sababu ameweza kufanya wimbo wake ulie na ufanye vizuri sana, hata namba zake zinavutia sana na views nyingi tu YouTube, pasipo kushikwa mkono na hizi empire zote. Sasa hao ni wa kuhesabu.
Yeah. Yeah, hao ni kwa hesabu, lakini pia nikukumbushe pia Louis ana lebo ya jamaa wa Marekani.
Kuna hela.
Yeah, ambao kuna mapene, na hata yeye mwenyewe najua ukija kukaa naye hapa naye kapiga sarakasi nyingi sana
Kabla kufika hapo. Yeah.
mpaka inafika kipindi alitaka ku give up na nini, lakini kwa namna tu anavyopush, hata mimi nimekuwa big fan wake.
Yeah. Yeah.
Yani napenda the way ana push, napenda the way amesimamia kazi yake, au sio?
Yeah.
Naona kabisa. Sasa je, kuna vijana wangapi wanaweza ka afford hivi?
Wanaweza kafika hiyo level.
Yeah. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anapiga sarakasi nyingi wakati yuko peke yake, alishindikana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo maybe sasa muziki urudi rasmi kwenye masuala ya labels, na ambako hawa watu kumiliki tena labels wengi wame give up, wanaona kwamba sio issue.
Yeah man, yeah man, kweli kabisa.
Sasa ikirudi hivyo itasaidia kwa sababu labels zinakuwa zina power. Unaona eh? Lakini kwa msanii mmoja mmoja itakuwa ngumu sana kwa yani itakuwa ngumu sana kwa sababu kama hujachomoka kwa sababu yani kwa budget tu ya kiharaka haraka tena ambayo haitoshi.
Ngumu. Ngumu sana, ngumu sana.
Yani kama una msanii wako nyumbani hajawahi kuchomoka, unataka umchomoe, at least watu wasikie ngoma yake, maybe 15 millions yani ziwe mezani.
Wewe bila hivyo mzee hamna kitu.
Bila milioni 15 kwa sababu tufanye tu video kali, director akakwambia bwana sikiliza hapa nahitaji 5M, video kali, yani video ambayo tunataka kabisa, yani isiishie Bongo, itembee kidogo.
Kweli kweli. Yeah.
Amekuonea huruma akwambia labda nige milioni 5, umebaki na milioni 10. Haujambrand huyu dogo, hajavaa, hajapata nyumba yake fulani ya kuishi safi, ndinga fulani ambayo itamheshimisha, au sio bana? Kwa unaona unarudi kabisa milioni 15 bado unachungulia ule. Sasa atachomoka huyo mdogo, unajua. Kwa hiyo
Unajua, alafu kingine ambacho ni kikwazo pia ni kwamba naamini kabisa wasanii wengi ambao wameshatoka na majina yao wana nia kabisa ya kusaidia vijana, lakini kwa mazingira tuliyoyatengeneza hapa ni kwamba bado wasanii wenyewe vile vile wana haso kupata mkate wao, alafu hicho hicho kidogo tena akigawe kwa huyu bwana mdogo kama ulivyosema, inakuwa ngumu sana.
yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Inakuwa ngumu sana, ngumu sana mzee.
Yeah.
Alafu mbaya zaidi ni picha ambayo watu wanaiona lakini uhalisia wake hauko hivyo.
Yeah man.
Umeshaelewa? Yaani ni ngumu kiukweli.
Kwa mfano hizo najua una madogo kibao na wajua ni wakali ambao ungependa kabisa somewhere huko uwe wasainishe na lebo yako itakavyoitwa vyovyote, lakini najua why haufanyi.
Yes. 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 Na kwa sababu ni kwanza, cha kwanza ni lawama. Yaani lazima unajua lazima ujione kabisa okay, niko fresh.
Okay.
Kwa sababu hata mimi, hata kama hizo watu wanakujua na dogo ni mkali, Lakini kuna muda unahitaji utumie hiyo pesa, au sio?
Yeah.
Una muda unahitaji utumie hiyo pesa. Lakini kingine ambacho kinakatisha tamaa, unaweza ukaona kuna vitu vimetokea kwa mtu ambaye alifanya hivyo, madogo wakaja baadaye wakapindua meza. Umeshaelewa? Kwa sababu sikufichi Sky, yani wanasema sehemu yenye njaa chuki inakuwaga kubwa sana. Sasa yani leo hii kuna dogo anaweza akakuzingua na una makaratasi kila kitu, huwezi ukaenda kwa sababu utaangalia yule dogo utaona sasa udogo hata namharibia tu future yake.
Yeah.
Unaona? So mwisho wa siku wewe utamwambia bwana dogo, sikiza mimi nakubrand kabisa show zako kuchukua kuanzia milioni 5 ndo ninasogea mbele. Dogo huku mzee watu wame DM nini, naambia bwana huko sikiza kuna 700. Vipi unaibuka? Bana matangazo hatuyaweki Facebook, hatuyaweki wapi? Yani wewe ibuka kimya kimya. Dogo anaona sasa blaza naye anataka milioni 5 hadi lini? Atakimbia yule, ataenda atapiga. Atarudi, utakuja baadaye unaambiwa, unaanza unajua.
Unaambiwa tu.
Kwa hiyo
Yeah, changamoto sana.
kuna kazi yani kwa Bongo maybe ni kuwakaribisha investors.
Yes, mtu ambaye hana stress na milioni 5, 10, 20, ana biashara zake.
Kuna watu wana pesa nyingi sana. Yes. Yes, na kiukweli inalipa.
Yeah man, yeah man.
Yani kwa mtu mwenye pesa mi nahisi ni biashara nzuri sana ya kufanya.
Yeah.
Yani kwa sababu itarahisisha, alafu pia pesa yako itarudi. Watu wanapenda muziki sana.
Kweli kweli.
Yeah.
Yeah. Tuingie hapa kwenye EP yake inaitwa The Capricorn.
Yeah.
Maana ya hii ni nyota hii.
Yes.
Okay, ulizaliwa mwezi wa ngapi?
December 25.
Ah, siku ya Christmas, Emmanuel.
Yes, yeah.
Nyie nyota yenu ndio Capricorn, sio?
Yeah, December 22 mpaka January 19. Yani Capricorn.
Okay.
Yeah.
December mtatufuata sisi baada ya mimi ni Sagittarius.
22. Yeah. Oh, okay.
Baada ya sisi ndio nyinyi, sio?
Yeah, yeah.
Yeah. So hizo nimesikiliza mara nyingi sana hii EP, na leo kabla ya hapa nimejirefresh pia track ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yeah. Yes. Yeah.
EP kali sana mzee.
Shukran sana my brother.
Yani noma sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Kwanza kuna midundo humu ya hatari. And my favorite by the way, midundo ya Jessica na ni nani?
Yeah. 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 Yeah.
Yote ni mikali, lakini kusema kurenke hii midundo hatari sana, hatari.
What? Yeah. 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 Ina nani? Yeah. Yeah.
Alafu umekuwa versatile sana humu ndani, yani
Yeah.
umeichezea rap.
Yes. Yeah.
Unaona eh?
Yes. Yeah.
Umepiga matongue twister humu ndani, umepiga flow za Kinyamwezi, yani vyote ngumu kumeza vile vile umepiga.
Mm. Yeah.
Ngumu nyeusi wanasema.
Yeah. Yeah.
So game ya Bongo kama ambavyo tulikuwa tunazungumzia hapa, wamezungumzia zaidi kilichomo katika industry ya Tanzania.
Yes. Yeah. Yes.
Na Jmo ameshirikishwa hapa. Kwanza ulimpataje Mo? Mo sio mtu wa kusikika hovyo.
Yeah. Uko sawa. Kwanza ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana kufanya naye kazi kwa sababu mimi nimekuwa fan wake kitambo sana.
Yeah.
Na nampenda sana inapokuja kwenye swala la content. Yaani Jmo watu kama hawajamshtukia ni kwamba yani unaposema tuongelee kuhusu ugali ukafanya na Jmo, mtaongelea ugali afu wewe mwenyewe utaona kumbe noma sana.
Atakupa kitu kipya.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa unajua nilisizi muda mrefu kidogo na nikasema hata kama nimesizi sitaki kurudi na single moja, kwa sababu kilichonifanya hivyo watu wengi wakawa wanalalamika, yani bana unakaa kimya, toa ngoma ni.
Yeah, kweli.
Sometimes Jinako ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ananipigia simu anani mind kabisa G.
Yeah. Okay.
Umeona kwamba wewe mzee toa ngoma bana, vipi bana, unajua zile G is my guy. Kwa hiyo nikasema sasa hapa poa, natakiwa nirudi, lakini hawa inabidi ni wa surprise, narudi vipi? Nikisema nirudi na ngoma moja au mbili nitakuwa bado sijakata kiu. Mimi na watu wengi yani na engo za watu tofauti tofauti. Sasa nitengeneze at least EP ambayo itakuwa na nyimbo chache, lakini ijaribu kukava kila engo ya shabiki ambaye naona mimi ni shabiki wangu, au sio? Kuna mapenzi, kuna maisha ya Tanzania Panda Bay, nimefanya Mwasiti, kuna umechange.
Yeah.
Mara nyingi inakuwaga hivyo unapokuwa sehemu yoyote, iwe ofisini iwe wapi, kunapokuwa kuna progress, kuna watu wanaanza kuona. Ukishasogea progress moja, watu wanaanza maneno tu kwamba umebadilika siku hizi, au sio, unavimba nini, hauji maskani, haukai sana kama zamani, umeshaelewa.
Unavimba.
Kuna ni nani, ni nani, kila mtu ana namna ambavyo mtu anaweza bana Sky yule, bana Sky be short na nini nani, lakini kumbe Sky yeye Wewe umjui tu, yani kwamba sasa hii ni nani, yani hizo ni nani, kuna kila mtu aga na majibu yake na nini. Sasa mimi nawaambia kwamba nasikiliza, mimi ni fan wa rap, watu wengine wanaweza bishow tu au sio bana, hizo watafanya hivi na nini, lakini sasa hii ndio reality yangu. Au mapenzi Jessica, au sio, mapenzi yako kwenye kila nani.
Safi sana.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nitengeneze nyimbo chache lakini ambazo nitaweza kucover kila sehemu. Na kuhusu kwa Jmo hapo, kama ulivyosema, niliona hii content inamfaa zaidi kwa sababu ya experience aliyokuwa nayo. Yeye anafanya muziki, si bado tuko skuli. Mimi nimewish kufanya naye kazi muda mrefu sana na nishampigia sana simu akaniambia hizo tutafanya tu mwanangu. Nisha record ngoma na Jmo moja ilipotea kwa Master J.
Yeah. Du.
Yeah, turekodi tena, aliturekodi Master. Oya, hiyo nyimbo nilifanya mimi, Professor nani, mimi, Jmo na Fid Q. Afsha alifanya chorus.
Ikapotea.
Ilipotea.
Ah, uchawi upo.
Oya, ilipotea. Bonge ya ngoma. Bonge ya ngoma.
I say.
Ilipotea. J mwenyewe alikuwa akisikiza ananiambia, bwana kijana wangu unanifurahisha sana ise. Oh, yeah.
Yeah.
Yeah, ilikuwa for love kabisa. Nikasema bado. Sasa nikasema hapa Jmo namfuata vipi tena? Ile ngoma ile alikuwa ananiambia itoke, haijatoka. Hii ya pili namletea sasa tena, afu hizo mwanangu unajua wanakuwapea ujue, yani unajua afu wanakuwapea Yesu Jmo unajua.
Miesho.
Nikampigia, nikasema lakini simwambii naomba nifanye naye. Ngoja ni rekodi nimtumie. Akiipenda content waga anaga noma.
Yeah.
Kwa hiyo nilipomaliza kurecord verse ya kwanza nikamtumia, nikamwambia bro umo vipi ukai? E bana, nilipoteza ile voice note, nafikiri Dupi anayo.
Ah.
I'll send it to you. Alinitumia voice note kama ya dakika 2.
Yeah.
Aliongea vitu deep sana. Aliniambia, nakumbuka aliniambia hizo kitu kimoja sijai kuambia ambacho hujui, huwa nakuzimia sana inapokuja kwenye content. Yani hautoki, yani unajuaga, yani kusema kitu unajua.
Yeah.
Nikasema, nikamtumia na Dupi kabisa, nikamwambia Dupi save hii voice note itabaki kama kumbukumbu kwangu. Jmo big brother, you know, afu dakika 2 ananitumia mi voice note anaongea hivi vitu. Akaniambia sikiza, umenitumia leo, nipe siku 3 na mengi sana ya kuongea humu. Basi ndo akaja akafanya kile ambacho kimefanyika mule. Yeah. Kwa hiyo tukawa tuna ngoma lakini hatuna chorus na hatujui nani afanye chorus. Kila tukifikiria watu tukipeleka mezani watu wanapangua. Kwambia itaama the way tunavyotaka i sound, tunataka hii origin iwepo.
Yeah.
Basi mara mwisho ndio Dupi akatoa wazo 16 vipi? From nowhere. Banga sema kweli bana, huyu jamaa si nimsahau vipi? Nikampigia simu 16 Sky. Nimempigia kama ilikuwa saa 1 jioni. Nikamwambia babu vipi, poa wapi? Akaniambia bwana Mbweni kwa mkubwa maskani. Nikamwambia sikiliza, na ngoma kwa Gachi pale inabidi tukafanye vocal. Una time? Akaniambia bwana hata saizi mimi najiandaa bwana kama mkubwa, sina issue, niko home naangalia movie tu. Bana nikamwambia una uhakika sio kesho? Hata saizi. Fresh. Bana tukutane basi. Akasogea, tukadakana hapo Mbezi, tukasogea studio. Studio ambacho nimefika nikashangaa zaidi Sky. Huyu jamaa andiki.
Ah.
Yaani watu wanasema Jay-Z nini, watu tunashangaa tunafanya nini.
Ulishuhudia.
Yule jamaa andiki. Yule jamaa anatengeneza melody.
Ah?
Yaani anakuwa tukakaa hivi kimya hivi.
Eh.
Anatengeneza melody yule jamaa. Akiwashua mic anaenda yule jamaa anaimba.
Ah.
I say. Yani yo 16 man, big up my brother.
Hujawahi ona hiyo?
Yani sijaishuhudia. Tumekaa na wasanii wengi sawa, kwa sababu huyu jamaa mpaka kuimba mimi nimefanya naye nyimbo 3.
Eh.
Achana na hii ya kwenye nani.
Ni wa hivi hivi yani.
Yani ni zote haandiki.
Handiki.
Hadi bridge anaweza kapiga ya lines 8.
Handiki.
Afu one take. Nikasema bana angalia hao jamaa. Lakini si unaona hata angalia mwendo wake ukirudi huku kwenye sanaa.
Yeah. Kweli ye kama yeye yani.
Unaweza kuona anaipush yeye, lakini kuna watu kama wamegoma ku recognize bado.
Sure.
Lakini mtaa unamkubali sana jamaa. Umeona? Basi 16 akaenda akapiga, then ndo tukaipata game ya Bongo ambayo yote ameproduce Dupi. Yeah.
Audio kwa maana ya 16 iliingizwa kwa Gachi, lakini final kila kitu ni Dupi.
Yeah. Yeah. Dupi na Gachi.
Ah, walishirikiana.
Yeah, finals zimepigwa na yeye.
Nice.
Yeah.
Panda Bay featuring Mwasiti kama ulivyosema inazungumzia ugumu wa maisha na umepiga tongue twist moja amazing sana.
Yeah. Yes. Yes. Yeah, kwa sababu kuna watu wengi wako, unajua mimi na namna ambavyo sanaa yangu ama biashara yangu naifanya. Mi ni mtu ambaye pia ukiachana na shows za companies au mtu binafsi kuandaa, huwa na taratibu za kuandaa show zangu. Nina show yangu ambayo inaitwa Home Sweet Home, inafanyikaga Mbeya mwezi wa 4 na mwezi wa 12. Lakini pia na show naandaaga katika mikoa tofauti tofauti ambao nafikiria tu kuna vibe, naenda nafanya gig zangu na nini. So nakutana na Watanzania wengi. Mimi ni mwakilishi wa watu wangu wa mtaani kwenye ngazi za juu, kwa sababu mimi nina sauti ya kuwasemea. Watu wanalalamika, maisha yamepanda bei. Ni kweli, na hata mimi mfano mrahisi, mimi niko zangu Dar es Salaam, sometimes hata bi mkubwa anaweza akanipigia simu, nazungumza naye, na kuna vitu ana complain vimepanda ghafla tu, au sio? Mamangu anatumia mkaa na gesi. Kwa sometimes anaweza akakupigia akamwambia, gunia mkaa limepanda ima. Yani halitofautiani na gesi, hata sijui tu sasa tununue gesi tu yani. Lakini ukiangalia zamani hata wakati gesi inakuwa introduced hapa, bado mkaa ulikuwa ni bei rahisi sana, au sio? Lakini sasa mkaa kama unafika gunia shilingi 50,000 mpaka 55, gesi si ndo humo humo pia. Sasa umeshaelewa.
Yeah.
Huyu ni Mtanzania wa kawaida. Mimi mamangu ananipigia kwa sababu kijana wake niko huku napambana, na kuna vitu anakwambia da, imekuwa noma hii. Unajisikia unaona sasa, hii mbona imekuwa ni shy. Na mdogo wangu ambaye amemaliza chuo na alifaulu vizuri, lakini zaidi ya miaka 4 yuko bench hana kazi.
Kahitimu chuo.
Yes, amehitimu chuo, ana bachelor, lakini amepata kazi saizi.
Ana bachelor. Oh, okay. Lakini alipiga benchi sana.
Lakini idea bench almost 4 years.
Du.
Una hiyo ni kwa mdogo wangu, unaona. Au sometime nashuhudiaga inaweza ikatangazwa nafasi ya ajira, unaona namba ya watu kama waliojitokeza kwenda kushiriki. Kwa unagundua kumbe kuna vijana wengi pia hawana ajira, au sio?
Yeah.
Kuna masuala ya undugu undugu, yani unajua ofisini mwanangu mtu kajaza watu tukawabadilisha badilisha majina kwamba isishtukiwe ubini nini, lakini unaona kuna masuala ya kujazana, yani unajua kwa kuna watu ni professionals wako benchi, lakini kwa sababu fulani namjua fulani. Sasa mimi kama msemaji na kazi yangu ni kuelimisha na kuburudisha, lazima ni address kwamba bana mambo yamepanda bei, unaona.
Yeah.
Na hata mama kwenye verse ya mwisho pale namwambia mama, piga moyo konde, rais wetu ni rais wa wanyonge, mama wala usikonde, tukazibuti si tusonge. Naamini rais atakuja, hata haya mambo yatakaa sawa tu. Kwa naambia bi mkubwa bana, sikiza, vitu ni kweli viko hivi, au sio bana? Lakini tutakaa proper, cha msingi ni kuna nini. Lakini sikuweza kuficha ku address kile ambacho kinaendelea mtaani, kwa sababu naamini hata uongozi upo hapa sio kwa ajili ya kuzuia, ila ni kutatua matatizo. Kuna kero hawazisikii, kwa sababu nakumbuka mara mwisho wakati natoa Rizwan, hata mzee Kikwete mstaafu alisema kwamba sometime kusikiliza hizi nyimbo hivi inasaidia, kwa sababu kuna vitu vingine maybe tunakuwa hatuvijui kabisa. Kwa hiyo ninapokaa kwanza unanirahisishia, naburudika nikiwa kwenye kasafari kangu kanaenda sehemu, lakini nakuwa napata vitu ambavyo ni kero kwa huku ngazi za chini kabisa. Na kwa sababu leo labda mwenyekiti wangu wa mtaa mpaka aje kuonana na rais inaweza ikachukua muda mrefu, lakini kumbe mtaani huku kuna mazongozongo kibao yanaendelea. Lakini kupitia wimbo anaweza akasikia mama yuko kwenye safari na nini, anasikiliza na burudika kidogo, kumbe kijana kaimba hivi, safi, basi hili na hili nitampigia msaidizi wangu fulani akashughulikie. Kwa nikaona lazima tu address. Kwa ni Mwasiti naye haikuwa tabu, nilimpigia kipindi cha Ramadhani, alikuwa anafuturu, akaniambia basi naomba nivumilie nikimaliza kufuturu nije.
Okay.
Amekuja Mwasiti kwenye gari, ana mtoto wa dada yake ambaye inabidi ampeleke Bunju, na sisi tulikuwa tuko Sinza. Yule dogo amechoka amelala. Mwasiti akaniambia hizo kwa nini sije kesho? Nikamwambia Mwasiti ushafika, mambo ya studio unayajua, tunafanyaje? Akasema basi ngoja. Akaenda akamhamisha dogo akamlaza siti ya nyuma, akamwacha kuna mtu mmoja amwangalie pale kwenye gari. Mwasiti akaja akaimba ile chorus pale chap kabisa.
Kwa unaweza kuona namna ambavyo ilikuwa blessed. Yeah.
Track number 3, Jessica, wimbo wa mapenzi.
Yes.
Huyu Jessica akasifiwa sana, mrembo, mtoto wa ukweli huyu.
Yeah. Yeah, true story.
Hii ni true story.
Hiyo
Ndio tumekaa hapa sasa hivi.
sio true story, lakini ina true story yani as kwenye jina, kwa sababu watu walikuwa wananipigia sana simu, lakini na kunitumia kwenye ma DM nini au kunitag sometimes Twitter huko kwamba bana sikiliza, ongea na Jessica, unajua zile ongea na Jessica, ongea na Jessica.
Yeah. Ah.
Sasa nikawa nafuatilia Jessica ni nani, umeona nani anaitwa Jessica, lakini mimi na rafiki yangu anaitwa Jessica.
Okay.
Kufuatilia nikaja nikaambiwa hayati Mheshimiwa JPM ana mtoto wake anaitwa Jessica. Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanataka ile nyimbo kama Rizwan, na mimi sasa niongee na Jessica.
Kama Rizwan fulani. Oh yeah. Yeah.
Sasa nikasema unajua kila mtu ana msumari wake ambao yani kupiga nyimbo zaidi ya Rizwan inawezekana, lakini hauwezi jua, lakini kila mtu ana ile ngoma yake special, yani ukimtaja tu inakuijia kichwani.
Yeah. Kweli.
Sasa nikasema mimi nafanya sanaa, sanaa ni pamoja na ubunifu. Hawa watu wanataka sana Jessica, sasa nawapaje Jessica? Basi ngoja mimi Jessica niongee naye masuala mengine tu kabisa ya mapenzi, umeona, afu nione watasemaje, kwa sababu kama kiu yao ilikuwa kupata tu title ya Jessica na nini, okay poa, lakini siwezi nikafanya tena ngoma ya kuongelea maybe vitu vya siasa na nini nikaita hivyo, inakuwa ni mwendelezo ambao hauna mashiko kiubunifu, na mimi napenda, sipendi kurudia vitu.
Oh yeah. Yeah.
Kwa nikaibadilisha sasa, nikaiweka katika mtindo wa mapenzi, na ndio maana ikapatikana Jessica.
Na humu ameshirikishwa Ruth.
Yeah, Ruth huyu nilifanya naye ball player na Marehemu Mangwea pamoja na Quick.
Nani huyu? Ah. Anafanya nini sasa hivi? Maana yeye anapatikana wakati maalum tu.
Ye pia yuko saizi anataka kuingia kwa miguu miwili kabisa.
Ah, okay.
Yeah, lakini ndo kuna challenges ambazo unakuta anakutana nazo, afu unajua tena watoto wa kike ambazo unaweza ukakaa naye anaona da ni vitu vinamrudisha nyuma kabisa. Unaona?
Okay.
Kuna zile unataka mtoto anataka kwenda kurekodi au ana dude lake, mtu anampromise atamtoa, lakini naye aweze kupay back kitu fulani, unajua. Kwa ni vitu ambavyo vinamrudisha nyuma sana, lakini ana talent kubwa sana, na niliona si mbaya nikifanya naye kwa sababu naamini sana kwenye uwezo wake.
Okay.
Yeah, anaitwa Ruth ama saizi anatumia Cusack Ross.
Okay.
Yeah, anajiita Cusack Ross kwenye mitandao ya kijamii huko.
Track namba 4 inaitwa Umechange. Sasa
Yeah.
Mr. 2 Joseph Mbilinyi Jongwe.
Yes.
Kwa wale ambao wanamfollow Instagram wanafahamu ni mtu ambaye anajua kubrag sana, lakini ana brag differently.
Kichizi.
Sasa kwa mfano leo ameweka picha mwanaye anakula, afu akaandika some niggas be like, Jongwe, you live in large now.
Yeah.
I'm like, no, not at all guys. I'm just living my life to the fullest while giving my sons and daughter the best dad I can be.
Yeah.
Unaona, eh?
Yeah.
Proud dad. Alafu kuna hii alikuwa anapaa na ndege akasema sorry, I'm flying again today, an everyday thing. Unaona? Kwa hiyo sometime anakula suti. Lakini pia hata kwenye umechange mle ka brag sana yani.
Yeah. Yeah.
Ulimpataje huyu jamaa legendary Jongwe?
Wala yani kwanza yani nimeanza struggle kitambo sana. Nimeanza kitambo sana kutaka kufanya naye kazi, na nilimueleza since siku ya kwanza nimekutana naye. Nimemweleza kipindi hata sijaja dawa la kwanza mitikasi ya kurekodi mimi, lakini tayari pale Mbeya nisha record, kuna ngoma inafanya vizuri pale Mbeya. Inaitwa Pisha, ambayo hata wewe ulikuwa wa kwanza kuipiga wakati huko RFA.
Naifahamu. Mkali sana.
Yeah. Sasa wakati ile ngoma inafanya vizuri pale, wakawa wamekuja kwenye tour yeye, Marehemu Mangwea, Marehemu Jizz Mabovu, Dark Master alikuwa amekuja kwenye uzinduzi wa albamu yake. Kwa hiyo katika artist ambao watawasindikiza na mimi nilichaguliwa pale, au sio? Kwa nikasema da, hii opportunity tulikuwa tuna ride pamoja nini. Nikasema hii opportunity mimi lazima nimwambie. Nikamwambia bwana big brother, me I wish tufanye project pamoja nini. Akaniambia mdogo wako hizo sikiliza dele. Sasa sikiliza baby.
Bwana project tutapiga au sio? Lakini kaza kaza, piga piga bawe kibao na nini. Unajua zile. Sasa nikamwambia haina shida, haina shida mkuu.
Eh. Ah.
Akaniambia wewe piga piga bawe nini? Yaani bila kusikiliza nini? Yaani so issue kabisa.
Eh.
Nikamwambia haina shida. Basi ikawa since that day kwamba mimi bwana huyu Big Brother lazima nije nifanye naye kazi.
Eh.
Yaani hata iweje, yani hata aweke sauti, kwa sababu nataka nini? Sio tu kufanya naye, ibaki mark kwenye safari yangu ya muziki kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Sugu, alikuwa na album zaidi ya 9 kwenye BONGO FLAVA.
Mm.
Katika waanzilishi wa BONGO FLAVA, list ya majina matano huwezi ukakosa.
Mm.
Ana movement na mapinduzi mengi ashafanya kwenye muziki. Mimi nimefanya naye kazi Sugu.
Mm.
Basi ikawa imeenda imeenda since Marehemu Mangwea na Jizo wako hai, unaweza ukaona ni muda mrefu kiasi gani.
Sana sana.
Ikapita muda mrefu sana. Nikaja nikaenda Mbeya. Baada ya kwenda Mbeya, mara nyingi akati tayari yuko mbunge na nini, ameshafungua hoteli yake pale. Mara nyingi nikiwaga Mbeya napenda kwenda kusupport pia pale ofisini. Kwa nikifika pale labda na washikaji tutapiga msosi, tutakunywa, tutapiga story mbili tatu, na yeye anakuwepo pale tunaongea. Napenda sana kuwa naye kwa sababu ana story nyingi ambazo zinaweza zikawa kama kijana zinakuinspire, yani unaona kumbe inawezekana, unaona.
Mm.
Basi nikafika siku nikamwambia bana, na ngoma nimefanya, nimerecord verse moja, nataka uweke nani. Kwa hiyo nikamchomekea wakati tuko pale tunapiga piga vitu pale. Akaniambia mimi nisikize nini? Nikampa, kavaa headphones. Akaanza kubang.
Eh.
Ana bang nini ananiambia bana hizo watoki kwa wananifuataga sana kuhusu makolabo nini. Kwa sababu vitu vyao vilikuwa vya kusadikika. Mimi siwezi kuandika vitu vya kusadikika. Mimi napenda real issue, unajua. Basi akaniambia tomorrow nipitie.
Eh. Mm.
Nikaona tomorrow nipitie saa 6 6 nini. Nikamwambia fresh. Kesho nikamcheki bana, nikawa najua labda mambo ya mitungi na nini unajua zile. Akaniambia ibuka. Nikaibuka pale nikamchota, nikaenda studio. Picha ya kwanza kabla ya account yangu ile ijawa hacked, nilipost tuko studio mimi, yeye na Gachi B kabla hajahamia huku.
Mm. Yeah.
Da. Kwa ndo tulienda kuingizia vocal kwenye studio ya Gachi. Kwa akaenda akapiga pale vocal. Alivyopiga vocal akaniambia fresh fresh. Kwa hiyo haikuwa shida kabisa, au sio? Ikaenda hivyo. Kwa hiyo
Kwa ina muda mrefu hii ngoma.
ina muda mrefu sana, ina muda mrefu.
Tangu mheshimiwa sasa hii na enzi hizo ilikuwa sio rahisi kumpata.
Yes. Yes, yes. Kwa hiyo mimi nilivizia kwa sababu muda mwingi baada ya bunge si anakuwepo yuko Mbeya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa huyu, yani inabidi nikisema nipige kwa kuagiza kwenye simu itasumbua.
Yeah, sure.
Bora niwe naye. Kwa hiyo tukafanikisha.
Mm. Nice, nice. Kumbe Gachi B kitambo na wewe.
Yeah. Yeah, na beat alipiga Ngwesa pamoja na Dupi.
Ah, Ngwesa. Ngwesa yuko wapi sasa hivi?
Ngwesa yeye yuko da hapa.
Ah, okay.
Yeah.
Track ya mwisho ni nani? Na Ruth vile vile kapewa.
Yes.
Umu unajigamba tu. Alafu style kali sana.
Yeah, beat. Yeah, asante sana. Ni beat amepiga dogo mmoja yuko kwa Gachi pale anaitwa Sign Beats.
Beat kapiga nani? Katisha balaa.
Yeah, anaitwa Sign Beats ndo ameipiga.
Mm. Okay.
Ni dogo mkali sana.
Sana sana sana.
Afu unajua nilitakaje?
Mm.
Nilisema hata muziki ambao nitauweka saizi kuna maana madogo mimi hao madogo wengi hawa saizi hawa huwa ni madogo tunakaa nao, yani sina noma nao, unajua tutataniana, tutacheka na nini.
Yeah. Okay.
Kwa madogo unakuta kwamba bro bwana inabidi upige madude fulani unajua ya kupoa, unajua wana lugha zao. Sasa nikasema da, humu sasa inabidi nichanganye changanye humu. Sasa inabidi pia hata nipate fresh producer ambaye yuko ndo kwenye hii age.
Yeah.
Nimwambie tu, mimi nimwambie tu sign, nitafutie beat unaona wewe ni kali.
Mm-hmm.
Mimi ni rap. Ndo akanitumia ile. Sasa hata wakati na record huwezi amini, vijana ndo walikuwa kibao mle studio. Kwa hiyo unajua wana staili zao za kucheza, naona bwana huko kuna kazi kweli huko.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo
Can you imagine hizo na unyamwezi wako, lakini sasa hivi unahisi umepitwa yani. Unaona age inavyokuwa, eh?
time inaenda na lazima ukubali.
Hatari sana.
Unajua kuna muda lazima ukubali kuwa mwanafunzi.
Au sio?
Yeah, lazima ukubali.
Mm.
Sky almost 13 years.
Yeah, man.
Miaka 13 yani ni long, mingi sana.
Mm. Mingi mingi. Umepigwa mishale na kukwepa mingi.
Yeah, mingi sana. Kwa hiyo kuna muda naenda studio kama nakuta ni producer ambaye sijawahi kuvibe naye kabisa, na nakubali kumsikiliza kama mwalimu wangu.
Yeah. Eh. Okay.
Kwa anaweza kaniambia bana beat unaona bro hii hivi yani hii hivi, atakuonyesha video unaona yani unaona yes bana hii itakuwa noma sana sawa.
Eh, eh.
Usitaki kuapply zile akili zako kwamba mimi nawajua Wanyamwezi, naangalia ma interview kila siku.
Eh. Hapana.
Hawa wana namna yao ambayo unaweza ukaenda nao, unajua? Kwa sababu bado naendelea kufanya shows, nitaenda kwenye shows za wanafunzi, nitaenda wapi.
Nimependa sana hiyo. Nimependa sana hiyo. Mm.
Kwa lazima uweze. Kwa hiyo kitu ambacho kilisumbua sana pia na tulibishana sana kwenye EP, hasa kwenye track list.
Ah.
Ilikuwa inafika mpaka kipindi yani watu hatuongei yani. Yani kwa sababu huyu anataka hii, wewe una, yani kuna watu nikikutajia ambao kuna ngoma tumeziacha, yani unaweza kusema lakini acha ibaki hivyo kwanza, kwa sababu album pia nimeanza kusema kuiandaa muda mrefu, nataka na mimi nije kuwa na album ambayo kuna watu wenye akili zao watasema bana, bwa mdogo
Mm. Ah. Yeah. Unataka kutengeneza classic, sio?
alitengeneza album. Yes, yani yeah, classic.
Ambayo itakaa muda mrefu.
Yani album ambayo hata mzazi anaweza kukaa na watoto hivi anasema unasikiza hii nyimbo sasa, wimbo ndo ulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, soma hapa, unaona?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Yeah, nataka kitu ambacho kitaacha alama.
Okay.
Yeah.
So EP ndio hiyo inaitwa The Capricorn.
Yes.
Kwenye description ya hii video nakuwekea link ya kwenda Boomplay.
Yes.
Inapatikana sehemu nyingine zaidi ya Boomplay?
Yeah, kwenye yeah, iko Spotify, iko iTunes, iko Apple, kila digital platforms duniani.
Oh. Oh yeah, iko kila sehemu. Okay. So nakuwekea link kadhaa hapo. Utachagua mwenyewe kwenda kuisikiliza EP, lakini trust me, kwa shabiki na mpenzi wa hip hop, this is it, yani lazima uwe nayo The Capricorn.
Yeah. Yeah.
Na hii ni EP, anakuja na album, si itakuwa ni mwaka gani?
Yeah. Yeah.
2024 au?
Na so far Sky ni best EP, hip hop EP 2021.
Absolutely.
Yani kwa yoyote ambaye anabisha tuje tubishane hapa SNS kwa hoja.
Absolutely.
Yeah, I'm ready for that. Yani ni best hip hop EP 2021.
Kwa content
Content wise, kila kitu, production, everything.
imeshiba sana. Yeah. Shout out kwa wasusi wote, sio wa kusuka nywele, wa beats waliounda mawe ambao ni
Yeah. Waliounda mambo. Producer Gachi, Dupi, Ngwesa, Signbeats na jamaa anaitwa Athmani, hadi leo hatujui yuko wapi. Huyu jamaa ndo alinitumia hiyo beat ya Panda Bay.
Oh.
Alinitumia kipindi kile account yangu bado haijahakiwa.
Okay.
Kwa huyu jamaa akatutumia email. Tulimpa email akatutumia. Tumejaribu kumtafuta kwenye email bado hajawa active. Sasa anaitwa Athmani, tumetumia jina la Athmani kwa sababu ndo jina lake, hatujui kiproducer alikuwa nani.
Yeah, anaitwa nani?
Kwa sababu alikuwa ni mwajiriwa, lakini anapenda sana muziki.
Okay.
So Athmani, yani kama una check SNS saizi, yeah my brother, yani nakutafuta kichizi, yani nakutafuta sana, yani fanya namna tuwasiliane mzee.
Popote pale ulipo. Au sio?
Yeah.
Well, hizo imekuwa ni wakati mzuri sana mwanangu.
Yeah my brother.
Au sio? Every time nikutana na wewe tuna vibe.
Yeah, mimi nimefurahi kuwa kwenye ukuta orange na black.
Au sio?
Yeah, nilikuwa na wish anamuonaga mjomba Chris hapa, au sio bana?
Next time ukija basi tutakaa pale, lakini pale format yake sio kama hii. Pale tunarudi nyuma, tutamuongelea mama, tutamuongelea baba, familia, tutakuta binafsi kidogo, watoto, lakini hiyo hapa tumeiacha kidogo.
Naelewa. Na sasa yeah. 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 No worries my brother.
Au sio? I see pamoja sana.
Mimi nitumie nafasi hii pia kukushukuru. Wewe umekuwa moja kati ya watu ambao wananisupport since day one.
Yeah man.
Au sio bana? Na ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Au vipi? Katika safari yangu hii una mchango mkubwa sana. So I really appreciate it my brother.
Yeah man.
Na anytime, yani hata kama ni interview saa 8 za usiku kwamba bana niliwapigia wote walikimbia, hizo vipi unaweza tukaja tukapiga isipite hii siku. I'll be here my brother.
Ya watu tunaitaga watu ambao kuziba magepu, eh? Kama kuna mtu kazingua basi unampigia, hakuangushi huyu.
Yeah. Yani anytime, anytime.
Basi ni hizo ni miongoni mwao. Mimi nachopenda kuhusiana na wewe ni kwamba haujawahi kupoteza hiyo heshima ulionayo kutoka kwangu.
Anytime. Yeah. Thanks my brother.
Bado unaongeleaga rekodi yako ya kwanza hiyo ambayo Mbeya enzi hizo RFA.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo sio wote wanakumbuka hivyo, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwenye umechange inawezekana ni watu wanasema umechange, lakini sioni kama umechange mzee.
Yeah. Yeah, na ndio maana tumewajibu Mungu.
Bado uko real.
Yeah.
Yeah man.
Labda tu mazingira ndo yamechange.
Au sio?
Yeah.
So asante mzee.
Hi my brother. Peace.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na kukumbusha kwamba tafadhali sikiliza EP yake Izzo Bizness, inaitwa The Capricorn, na kwenye description ya hii video kuna links kadhaa ambazo we mwenyewe utachagua uende kusikilizia wapi, lakini quality ni ile ile. So hadi next time, kwa heri.